Sasa daktari, niko na headache, stomach ache, niko na back pain, alafu mguu wangu it has pain.
Yeah.
Daktari nisaidie.
Hayo magonjwa yote ni yako. Unajua hapa tunachajigi ugonjwa moja ni 200, lakini yako zimekuwa mengi, tunaongezea pesa hiyo inakuwa 2,000. Ng'ang'ana hata at least ukuwe na moja tu, lakini sasa itabidi uongezee pesa.
Sasa daktari, kwani mimi nilijitakia haya magonjwa yote?
I wonder. Yeah? I wonder.
Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation.
Karibu sana katika Money First CureLastHospital.
Asante daktari.
Karibu sana. Na ujue kukalia kiti ni 100. Consultation ya kuona daktari uliambiwa na nurse 1,000.
Daktari, hii yote, and you know I'm not feeling well, daktari.
Sasa unaona kunielezea shida zako, hiyo pia tuna charge 500.
Sasa daktari, niko na headache, stomach ache, niko na back pain, alafu mguu wangu it has pain.
Yeah.
Daktari nisaidie.
Hayo magonjwa yote ni yako. Unajua hapa tunachajigi ugonjwa moja ni 200, lakini yako zimekuwa mengi, tunaongezea pesa hiyo inakuwa 2,000. Ng'ang'ana hata at least ukuwe na moja tu, lakini sasa itabidi uongezee pesa.
Sasa daktari, kwani mimi nilijitakia haya magonjwa yote? Mimi nilijitakia daktari? Daktari, sasa umeniambia hizi pesa zote sijui 2,500 nini na hujanifanyia check up.
Usijali. Unajua uzuri wa kuja hii hospitali yetu tuko na golden package mbili za check up. Ya kwanza inaitwa Touch and Go. Na hiyo ni more cheaper. Then tuko na ya pili inaitwa Deep Look. Hiyo ni expensive kidogo.
Sasa daktari, hiyo vitu nasema hiyo ni nini? Hiyo ni nini unaongelea?
Hiyo check up ya kwanza inaitwa Touch and Go. Hiyo tu na kutap hivi, then na guess ugonjwa yenye uko nayo.
Na hiyo ingine?
Deep Look. Deep Look ni kwanza navaa hizi miwani vizuri. Na kuangalia nikiwa serious ni kama najua cha nafanya. Nafanya dakika 10. Na hiyo ndio accurate. Hii ya pili ni 5,000, ile ya Touch and Go 500.
Daktari. Sasa hii ni vitu gani? Sasa ya kuniangalia, kunipumulia hii vitu yote. Si basi hata heri unipatie tu dawa niende.
Bas, hapo kwa dawa ndio tunakuja hapo. Sasa kwanza kuitisha dawa ni 500.
My Lord.
Nikikuandikia hiyo dawa 1,000.
I wonder.
Then ukipatia hiyo dawa unaongezea elfu ingine moja.
Sasa hizi ni nini? Hata heri ningeenda tu basi, niende tu public hospital kuliko hii private na mnanifanyia hivi vitu ambayo nasikia uchungu.
Eh, ndugu yangu, hata heri huku kwetu. Nakwambia ukienda huko kwa hospitali za serikali, huko ndio hata wanakucharge more. Wanakucharge kwa kupanga laini kuanzia asubuhi hadi jioni. Unashinda umeboeka hapo, alafu jioni wanakupea Panadol. Wanakuambia tunatibu high blood pressure. Imagine.
Sasa daktari, hata sasa heri tuniende na hospitali hizo sababu kifika kwa labda hata sitakohoa.
Nilikuwa nimesahau hiyo. Mbona nimesahau hiyo? Kukohoa kwa hii hospitali 500. Unajua hata uko na bahati nimekufanyia nini favor.
Kwa hivyo nikiwa hapa siwezi kohoa. Nikikohoa utanilipisha.
Oh, nakulipisha. Hata nilisahau kukuambia nini, hata kupumua huwa tuna charge.
Sasa hii ni hospitali gani yake?
Hiyo
Bado hata umeniongezea maumivu daktari.
Usijali, ungekuwa nini, ungekuwa na pesa ungekuwa nayo maumivu. Hii maumivu inakuja bila kukosa.
Kwa hivyo lazima nikuwe na pesa za kukalia hapa. Lazima nikuwe na pesa za kukohoa, za kupumua, ndio nikuje mnitibu.
Kama hutaki hizo vitu zote, siwache kuwa mgonjwa. Mbona unakuwa mgonjwa?
Na kwanza sijaona kitu chochote cha kunipima. Kuniangalia tu hivi utakuwa umenipima.
Unacheza na mimi. Unaona kwanza, acha nikuonyeshe hapa. Hii ni sindano.
Daktari,
Hii nini kwa hii nchi yetu ni hii tu hospitali inapatikana hii sindano tu. Hizo zingine hawana sindano.
Nimejiwaste kukuja hapa. Nimejiwaste sana kukuja. In fact hata umeniongeza magonjwa. Nini kuna
Ulijiwaste kukuwa mgonjwa. Ulijiwaste kukuwa mgonjwa.
Nimejiwaste kukuja kwa Daktari Bonoko.
Hata una pesa kwenda huko.
Oh, he tried it. Oh!